Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru sababu yeye ni Mungu. Majina yangu ni hayo umesikia nikiitwa Reverend Simon Njoroge Mutugu, na ninafurahianga sababu ya wokovu wa Jehova, na pia nafurahianga ni sababu ya Mungu kunijaza na Roho wake Mtakatifu. Haleluya. Mimi niko na bibi na ako pale. Simama juu ama ufanye mkono hivyo, pigieni makofi mema. Huyo ndio bibi yangu na ni bibi mmoja. Bwana asifiwe. Ni bibi mmoja na ninampenda sana. Bwana asifiwe. Tumetoka mbali na kutoka 2013 mpaka hapo tumefika, imegharimu mkono wa nani? Wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafurahia, tumebarikiwa na watoto watatu, vijana wawili na msichana mmoja. Bwana asifiwe. Na niko na furaha sababu ya hiyo, ni sababu ndivyo vizuri. Haleluya. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Siku ya leo ni siku ya ajabu sana. Kabla upakwe mafuta kuna mambo lazima ujue. Haleluya. Na unapoyajua hii mambo utapata nguvu kubwa, ndiposa uweze kuishi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Katika hii dunia tuko, Bwana asifiwe. Kuna safari inaanzaga mtu wakati ameokoka. Na watu wengi wakati walikuwa naokoka waliambiwa pengine na wenye waliwapeleka mahali kulikuwa na mahubiri crusade nini, kuja tuende crusade. Na pengine ukakuta mchungaji akisema kwa Yesu kuna kila kitu, kwa Yesu hakunaga mashida. Haleluya. Kwa Yesu ni kuzuri, ni furaha tele na ni furaha ya ajabu. Bwana asifiwe. Yes, kwa Yesu kuna furaha, lakini si furaha ya kimwili. Bwana asifiwe. Si furaha ya kimwili. Unajua kuna furaha ya mwilini yenye mtu, huh? Unakuta mtu yeye wakati amekunywa chupa tano ndio ako na furaha. Si kuna hiyo furaha ya kimwilini? Bwana asifiwe. Unasikia mtu anasema ati niko na bibi watatu. Hiyo ni furaha tena yake ya kimwilini. Bwana asifiwe. Ndani ya Yesu tunapookoka, haleluya, kuna furaha ambao Daudi alikuwa anaongea mambo yake ndani ya Zaburi 122. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu sisi ambao ni wa Mungu tunapoingia katika nyumba ya Jehova kuna furaha ambao tunapataka. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nimesema kuna furaha ya kimwilini yenye iko na huko nje. Haleluya. Na leo nataka tuone ya kwamba tunafaa kuishi aje ulimwengu huu sisi ambao tumeokoka na tumejazwa na Roho. Haleluya. Sababu nimekuta watu wanachanganyikiwa kiasi ulimwengu wa Roho kuko aje ama kunaendaga aje. Leo utajua mengi. Bwana asifiwe. Ndiposa uweze kuishi na nguvu katika familia yako, uweze kuishi na nguvu ndani ya kanisa, ndani ya nchi ya Kenya na ulimwengu huu, na hata katika mambo yote unafanya kibiashara. Kitabu ya Luka Mtakatifu 4, Luka Mtakatifu 4 inasema hivi, Luka Mtakatifu 4 inasema hivi. Hapo kuna Biblia yako, Luka Mtakatifu 4. Haleluya. Na utabarikiwa sana na utatendewa mambo mazuri. 4 mstari wa kwanza inasema hivi. Luka Mtakatifu 4 mstari wa kwanza. Are you there all of you? Hainasema na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, hali amejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu mwenyewe akiwa dunia hii. Haleluya. Na maana inasema ya kwamba hali amejaa Roho Mtakatifu. Alirudi kutoka Yordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Bwana asifiwe. Sababu kuna kitu lazima tujue. Haleluya. Huyu ni Yesu mwenyewe akiwa dunia hii. Na maana inasema ya kwamba akiwa amejaa Roho Mtakatifu, sio tu kuwa na Roho, sio tu kuwa ndani ya Roho, akiwa amejaa Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amejaa. Haleluya. Sababu kuna kujazwa na Roho, kuna kuwa ndani ya Roho, lakini hapa maandiko inasema akiwa amejaa, hali amejaa Roho wa Mungu ndani yake. Haleluya. Ni sababu mahali tumefika ndani ya nchi kama ya Kenya, ndani ya ulimwengu huu tuko ndani yake, ndani ya kanisa kama hili la Roho, ni lazima uwe mtu amejaa Roho huyu wa Mungu. Haleluya. Na kuhakikisha kila wakati ya kwamba hapunguki ndani yako. Bwana asifiwe. Sababu kuna sababu Yesu Roho wa Mungu ajae ndani yake. Bwana asifiwe. Awe amejaa.
Ni sababu ya ile kazi iko mbele. Bwana asifiwe. Nataka niwaahidi hivi, hii maisha tunaishi dunia hii ya kikanisa, ya kibiashara, haleluya, ni lazima ujiulize kiwango ya roho ndani yako iko aje. Ningetaka uulize hiyo neighbor, unaona kama kiwango ya Roho Mtakatifu ndani yako iko namna gani? Muulize hiyo swali na msalimie, na ukae mahali unasalimia mtu. Na umuulize tu swali hili, unaona Roho wa Mungu ako kiwango gani ndani yako? Hiyo ni swali lazima ukae ukijiuliza from today on, going forward. Why? Ni sababu kuna kazi ya Mungu hutaweza kufanya bila kuwa umejaa Roho wa Mungu ndani yako. Kuwa uko ndani ya Roho ni vizuri, nimejazwa naye ni vizuri, lakini ako kiwango gani ndani yako? Maana inasema ya kwamba akiwa anaongozwa na Roho, ati akawa katika nyika muda wa siku 40. Hii ni mambo na maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nauelewe ya siku 40 si siku mbili. Na hili kanisa la Emmanuel tumezoea maombi ya siku 3 ya 12 hours. Nataka kuambia leo unapopakwa hii mafuta, milango ya kuomba maombi hata siku zote inafunguka leo. Leo neighbor, inafunguka leo. Mahali mambo imefika, mahali nchi imefika, mahali kanisa limefika, maisha ya watu hata manyumbani. Haleluya. Haleluya. Inabidi sasa tuweke gia ingine ndani ya ulimwengu wa roho. Yesu mwenyewe na ndiye ako ndani yetu, tuko ndani yake. Alimanage kuenda 40 days akiwa amejaa ama amejaa na wema wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni sababu maombi haswa hii ama hizi kazi ngumu na kazi kubwa tunafanyaga ya crusade, fasting, hii mambo ya kwenda mbalimbali kama huko Meru tulikuwa, hii si mambo inaweza aminiwa kanisa ambalo halijajaa kujaa Roho Mtakatifu ndani. Sababu ni kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa ndani ya Roho na akiongozwa na Roho huyo mwenye amejaa ndani yake, akaenda nyikani 40 days. Hallelujah. From today onwards, ni vema waambie hiyo neighbor, maombi imeongezwa masiku sasa. Siku na mambo umeombea siku 3 masaa 12 mpaka hapo unaona hakubadiliki. Hallelujah. From today put another gear. Sasa ukende gwikira dada na ndugu. Hallelujah. Haya, hii grace, kuna grace tumekuwa nayo muda umeishaisha na tukakuta tukaraunchi mambo hapa. Haleluya. Na Mungu akasema ataenda akitufunulia mengi. Sasa nataka niwaambie hivi, kama kuna mambo umeombea siku 3 12 hours na unaona hakubadiliki, sasa ni muda wako wa kuenda masiku ingine mingi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko inasema ya kwamba siku 40 nyikani akijaribiwa na Ibilisi. Haleluya, akijaribiwa na Ibilisi. Tena naiba Ibilisi ni mbaya sana. Namwambia hivi. Na siku ya leo kuna kitu nataka mjue nyote. Na nikataka na usalimie ni baba mwambie hivi, Shetani ni mbaya. Haleluya, ni mbaya sana. Ibilisi ndiye huyu anaandamana na Yesu mwenyewe physically akiwa duniani. Alienda nyikani for 40 days, na hata akienda nyikani Shetani bado anamfuata kwenda kumjaribu huko. Na hii majaribu inakujaga aje? Hii majaribu ni ile inawakutaka wakati wa fasting. Unaona mtu akienda kibarua mahali, unaweza sikia mtu akisema sitokei, natokea hapa nikimalizia hata kama ni saa 11 na sikuli. Akiwa kwa kazi yake ya mikono hana njaa, na hata anajitahidi kumaliza mpaka saa 11 na anatokea hiyo masaa anaenda kukula sasa kila nyumbani. Lakini ukiamua ni fasting saa 2 asubuhi, saa 3 unasikia ni kama tumbo inachomeka. Na unaanza kuchungulia huko dirishani, huko kwa barabara kama kuna mahali unaona mshirika wa kanisa yenu ndio ukanunue ndizi, unaona la yellow pale kwa kibanda. Watu wengi ukiambiwa waende fasting by saa 5 saa 6 huwa wanasema ai ai. Sababu hii kazi ya Mungu huwezi rahisi. Ni lazima ujawe na roho mwingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni sababu Ibilisi, Shetani. Ha? Kama ni Yesu mwenyewe anajiandaa kwenda maombi nyikani siku 40, Shetani anamfuata kumjaribu kule. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Unashinda ukisema kwako ni kubaya, mzee anafanya anakaa. Utajaribiwa kabisa. Nilienda maombi na haswa hii maombi Julia, evangelist, hii maombi makubwa tunaendaga ya siku 3, hii maombi tunaenda ama hizi kazi kama crusade hivyo. Ha? Utasikia hapa mambo. Bwana asifiwe. Maana inasema ya kwamba akijaribiwa na ibilisi na siku hizo alikuwa hali kitu. Na hapa mshike wakati tunaongea mambo ya maombi ya siku 7, siku 14, siku 21. Nadhani kutoka 21 unaingia 240 ama 28 pale. Lakini mostly kutoka 21 ni 40. Bwana asifiwe. Na kama kuna wenye waliomba hapa mpaka Yesu, lazima hata sisi tukubali ya kwamba lazima tuingie katika zile viatu. Tumezoea tatu na Mungu anaonekana. Yesu mwenyewe kwa sababu ya kazi ngumu ilikuwa mbele yake, alienda 40 days na akajaribiwa sana shetani. Lakini maandiko inasema ya kwamba hali kitu, hakuwa anakula kitu. Na ama nini, kama inasema na siku hizo alikuwa hali kitu. Biblia ina state vizuri ya kwamba hakuwa anakula kitu. Kwa hivyo kama hakuwa anakula, alikuwa anafanya nini? Kama hakuwa anakula kitu, alikuwa anafanya nini ndio survive? Bwana asifiwe. Maana imesema hakuwa anakula kitu. Hii Biblia kama ikiandika hata kunywa hakuwa anakunywa. Hata sisi tungeenda bila kula na kunywa. Lakini hapa anasema hakuwa anakula kitu. Ni kumaanisha kukunywa, Yesu alikuwa anakunywa kitu. 40 days huwezi enda kavu, you die. 7 days. Usijaribu mara ya kwanza kavu, usijaribu. Kunywa kitu asubuhi. Na sisemi ukunywe kitu, tuseme ile chocolate mnakuwa mkunywe na turuti, na ile turuti, ile maji na majani na sukari. Ati na wewe asubuhi unakunywa vikombe 5. Kikaakaa saa 4 6. Hiyo sasa ni maombi kweli? Hii mchungaji, hii unajua kuna mtu utamwambia the first thing kumaliza kukunywa amalize sukari kilo daily. Ninarua ndaima hoya, ndaima hoya ukoro kirathi, ona ndaima nyumba, athi na waigua tahia ndago kirathi. Yesu alikuwa hakuli for 40 days. Kama hakuwa anakula, na Biblia haijatuambia atakunywa, hakuwa anakunywa. So from today, the moment umeamua kuomba maombi magumu ya siku 7, 14, 21, you must drink something in the morning and in the evening for you to survive. Hallelujah. Usije ukakuta na huku chini ati umelala umeshindwa na kwenda nyumbani, alafu useme yeye ni wa Emmanuel. Mimi sitaki makesi. Hilo nipa sitaki makesi. Simsalimie wewe mwambie mimi sitaki makesi. Unaweza enda maombi ya 40 days alafu usemage wewe ni wa Emmanuel, ni wa Reverend Njoroge, alafu uko mahali kwa msitu uondoki pale na fisi akija. Na fisi akija. Na watu wao wa kukosa tunaanza kusema mimi ni Emmanuel, ni pastor alitangaza hivyo. Mimi nimesema hivi, maombi hii sababu itatukuta tu, itatukuta tu. Haleluya. Wewe ambaye tumeishi na wewe hii kanisa na unaona kuna mambo unaona kwako. Hey, hata kama nimehudumiwa, nimefanya yote, nimeishi kuoshwa miguu vyo yote, lakini mpaka sasa kuna hii jambo haijabadilika. Hiyo jambo inadai mambo mengine. Na sasa ndio tunaingia hapo 40 days, 28 days, 21 days, 14, 7. Bora hizo siku zikifika hapo, drink something. Na usikunywe chai ya maziwa. Mtu anakunywaga chai haina maziwa. Katoto kana nyonyo zako miezi 6 bila kula kitu. Kwa hivyo ni kumaanisha maziwa iko na nguvu. Kwa hivyo lazima ukule ile chakula. Haleluya. Na wengine wanaamua kula mboga peke yake, mboga hivyo hivyo hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu kama hakuwa anakula, basi alikuwa anakunywa. Na hapa maneno inasema ya kwamba hivyo. Inasema hivyo. Alikuwa hali kitu, haijaongeza hata kunywa hakuwa anakunywa. Inasema hakuwa anakula, kwa hivyo ni kusema alikunywaka. Sio hiyo nipa jua hivyo. Elders wa hii kanisa, elders. Hii kanisa si ile maombi mlikuwa mnatangaziwa tu mtangaziwe. Sasa tumefika kiwango kingine ya maombi nyingi. Sababu nayo kazi ni mingi. Bwana asifiwe. Yesu aliacha chakula kando ndiposa aweze kumshinda shetani na aweze kufanya kazi ya Mungu iliyokuwa mbele yake. Bwana asifiwe. Hata zilipotimia aliona njaa. Haleluya. Zilipotimia, alipomaliza ile fasting, maandiko inasema ya kwamba aliona njaa. Haleluya. Si kiu.
Haleluya. Hakuwa na kiu Yesu, njaa ndio aliona. Haleluya. Alipona njaa, sababu unapomalizia maombi ya fasting ama unapoenda kazi kubwa kubwa mpaka crusade hizo, unapomalizia kuna njaa lazima ikute wewe maishani. Kuna ukienda hizi kazi kubwa kubwa, maombi, kazi hizo kubwa kubwa, upate breakthrough ya Mungu na muone Jehova. Ukitokea katika hiyo kazi ndio njaa upata mtu. Umesikia mtu anasema hii nilienda maombi ya siku 3 kavu, lakini kwangu kumeharibika. Yesu amegundua. Simsalimie, mwambie hivyo, mwambie kuna haribikaga. Haleluya. Kuna watu wakienda maombi ya siku 2 au hiyo 3, waende crusade, huwa wana expect tu tukimalizia the following day mapesa ianze kumwagika kwao na mambo mazuri mazuri mazuri. Yesu amemaliza maombi na finally njaa ndio hiyo. Akaanza kuhisi, na ni manini Mungu tu. Haleluya. Hii ni shida, niko na njaa, hivyo hivyo. Maana inasema ya kwamba Ibilisi akamwambia. Ibilisi akamwambia. Kwa hivyo after kazi ngumu tena nipa wewe unajichuka shetani. Simeenda siku saba kuombea mzee aje pombe. Hiyo maombi ikifikia Jehova. Haleluya. Mahali utamalizia maombi ndio kwa kujisikia zaidi. Haleluya. Sababu wakati unamalizia hiyo kazi ngumu, shetani naye alikuwa anagojea umalizie. Haleluya. Kama hata na hapa mshike, sababu hii ni kitu lazima muelewe. Ukienda harusi ya mtu na uko fasting, tuseme ya siku 7 hizo, uko fasting kabisa, ama siku 3 fasting, alafu unaenda mahali kuna sherehe ya mtu lazima umuendee na lazima umuendee. Mtu anafaa kufanya nini? Na ako siku ya pili, alianza jana, anaenda hiyo harusi leo, tuseme weekday sasa ni Monday ama harusi ni Saturday, unaenda hiyo siku na uko fasting ya siku 7 na uko ya 4 sasa ni Saturday. What are you supposed to do as a Christian? What are you supposed to do? Si uko fasting na uko siku ya 4 na sasa ni Saturday. Huwezi enda kwa harusi ya wenyewe upewe chakula useme toshekeni. Hapana. Na ni ya mtu wenu, ni mahali ulijitoa ukutoke hapa uende Nyeri, uende Hoya, na ilibidi uende kulingana na conditions zako na ule mtu ama urafiki. Ukienda hiyo siku wakati wa chakula, kubali kukula. Hiyo siku ulipochukua safari uelekee hiyo jambo ama hiyo ibada, ni hiyo siku sahau ulikuwa fasting. Anza fasting the following day. Otherwise usiende kwa ibada za wenyewe kama za harusi. Harusi tunaenda kula shida za watu. Tunaenda kula shida za watu. Wewe sienda kwa harusi yenyewe ukae gurume, ukiulizwa na watu useme uko fasting. Fasting wewe kuonyesha uko fasting. Kama lazima uende hiyo ibada, hiyo siku usikue kwa maombi. Break na uende usikule chakula gumu. Ukiwa fasting ifikisha siku 3 hapo, usije ukakula githeri you die. Hadi siku ya 5 uende ku break ukule gikwa. Ananipa we. Simusalimie mwambie ndugu we na dada. Ha? Unajua wakati una fast chochote kwa tumbo yako hata visiagi huwa zinarudi kama za katoto. Sababu hazina kazi inafanya, siko dhaifu. Alafu wewe uweke mwaka. Naitwa ruruti ama inaitwaje? Eh? Bwana asifiwe. Ni niende utafute kamchele na supu yake. Hivyo hivyo kitu rahisi. Haleluya. Ukitoka basi ya siku 3 4 hivyo ati 7 uende uchukue mukimo ya mahindi imekauka kukauka. Ha, kama Mungu hataingilia yudai. Hii mambo inahitaji heki. Nini sasa nipajua hivyo. Fasting ya hizo siku 7 huko siku za 14 21 ukitokea atafutana na uji. Tafutana na uji, tusupusupu twa hivyo, tafutana na hizi vitu mpaka uende uki-upgrade your stomach. Irudi mahali imezoea. Hata hizi ukienda ukute ati unatokea maombi, uende pale kwa ya siku 7 10 na kitu, ati uende pale kwa hoteli sababu kuna pesa, nataka mukimo iko na posho na mahindi gumu gumu, nishibe mara moja. Kisiagi yako itakataa kazi. What will follow is death. Tena nipa tumekataa kifo. Simusalimie mwambie tumekataa kifo. Na mara nyingi hiyo maombi ya hizo siku usijaribu kutokea kwa watu sana. Mtu ana Huwa anakosa nguvu ku lose weight, mshipi na kukataa. Sasa ukienda kwa duka na hapo mara nyingi kuna watu wataanza kuongea mengi. Koraro lile kile. Unajua si Mungu sio ukiambia watu I'm in prayers, I'm in prayer, deep prayers, I'm in 60 day, I'm in 40 day. Hiyo mambo ukianza maombi yako inaweza haribiwa na watu wengi. Maombi ya aina hiyo Yesu alienda nyika akajificha. Tena ni kwingine lazima ujifiche. Haleluya. Simusalimie mwambie yule kwingine lazima ujifiche. Sio na saa hiyo si ukuja ushirika hapa ati wengine hawako fasting wamesaidiwa kuja ushirika ati wewe ukae pale nyuma na kufidi fidi. Hapana, Yesu alienda nyikani, kwingine tuondokee uende ba. Eni ndio ukae ukibalance mwili wako unasikia niko hapa sasa, niko hapa sasa. Eni hivyo. Na halafu hizo maombi ngumu siku 7 14 21. Huwezi kufanya watu na wewe ni mtu wa tuseme wale watu wanafanya kazi ya mjengo. Huwezi enda kuinua mawe nyakati hizo. Hapana. Ama kupiga gari bafu. Ama uitiwe kibarua na hapa ya kuchipa eka moja na lazima umalize Saturday. Tutakukuta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ikifika hii level lazima ujibi. Lazima uende mahali. Bwana Yesu asifiwe. Siwaambie lipa, lazima ujue hivyo maishani. Na lazima ukienda mahali hata kama ni mahali fulani utaenda mahoya, na ukienda hebu tuseme hauko hapa hii church. Umeamua kuenda nje hii church mahali Mungu amekunenea. Ukienda pale enda maombi. Kuna wachungaji unakutaka mahali fulani kwa maombi, wachungaji fulani wako na kora kama hizi shati nyekundu na si wabaya pale. Lakini unakuta kule kumeanza huduma nini nini. Ulienda huduma ama maombi? Yulia, atumeenda mahali maombi, kumekuja mchungaji amevaa kofia kubwa kubwa na si vibaya ngoja wavae. Ati anakuambia nimenenewa mambo yako nikiwa huku. Kuna wakati mwingine utamsikiliza, lakini Yesu alienda huduma ama maombi. Kuna watu wanaendaga maombi kama hii sina sasa nikiongea hivyo Mungu akusaidie kwenda mahali kama Goliba. Nini imeili ukienda Goliba na huku mahali kunaitwa Goliba na huko ukielekea Ukambani. Mahali unajificha vizuri. Na huko peke yako pale. Sasa pale ukienda wacha mambo mingi na watu. Wewe ndio ulienda nyikani, enda nyikani. Haleluya. Kuwa peke yako kona fulani. Opa, opa, opa. Kuna wakati unakutana mchungaji mwingine ameanza kuleta watu pamoja wasifu. Sasa umeenda kusifu ama maombi? Ana unaenda pale na saa hiyo uko siku saba. Kale kacha ulikunywa asubuhi tena. Hatutaki masimu mingi. Hapana. Ama hatutaki kusikia na wewe hauna nguvu ya mwili ulienda kuhudumishwa mahali ati laini isiteremke. Yesu alienda mao. Tena nipa kila jambo na wakati wake. Simusalimie. Ni hata hii maombi nasema muende na hapo. Yesu hakwenda wakiwa wengi. He went alone. Tabu. Kuna wakati unaweza mkiwa kikundi uanze kuhudumiwa vibaya. Ni usikie umeuza watu hawana Mungu ndani yao. Na mzee tumesukura ndio wangu kweli. Usikie mwingine anakuambia, ha? Mambo mengine ni chura ruka. Amekwambia aje na ulikuwa maombi. Kuombea mtu abadilike. Nasema, oh, hii hata leo amekuwa akituchanganya kweli. Si ni Mungu anaongea. Ngoja nikwambie. Na utakuja kuniletea vita hapa. Ha? Njoroge amekuwa akisema mtu ameolewa akaacha bibi yake na hapo. Na anafaa kuolewa tena. Ati hafai kuolewa tena. Mimi nimeambiwa na mnabii mwingine na hapa na hata yeye ananenewa na Mungu kabisa. Hii huyo. Mwaki uraka na gwaka na kuu. Na nĩngwetha mũndũ niĩ hau ndakinya. Njoroge nĩ hau. Bwana Yesu asifiwe. Edi. Unajua kuna line itakufu we, kuna mahali unaweza enda huduma uhudumiwe kulingana na venye unataka. Leo nipa ni kwingi kuko hivyo mwa. Ni kwingi sana unaweza enda uhudumiwe venye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali Mungu ambapo anaongea ataongea kwingine umwe, lakini abaki akiwa Jehova. Nimewaambia hivi, in case unenewe uende maombi nje ya mji huu. Hallelujah. Go for prayers. Don't go for huduma. Hallelujah. Go for prayers. Venye ulienda na bagi yako, bafu ziko pale, oga, nguo vua, weka pale, weka pale, usiku enda ukalale, asubuhi amka uende mahali unaenda maombi. Siku ikiisha ya maombi, we toke na urudi kwako nyumbani. Sasa ungojee usetani mwenye anangojea kwa sasa lazima atakuja.
After hiyo lazima akujaribu jaribu, angalia na akuonyeshe venye unafaa kubadilisha mawe ikuwe mikate. Bwana asifiwe. Haleluya. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mikate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sinaona after kazi ngumu huyu shetani sasa. Angalia anapotokea katika ile maombi. Wewe kama ni wewe mwana wa Mungu, wewe kama ni wewe, au wewe mwana wa Ngai. Kama ni wewe, sasa hii ni mawe. Si uko na njaa? Si uko na mahitaji? Si uko mwisho? Sasa hii ni mawe, badilisha hiyo mikate. Haleluya. Badilisha hiyo mikate. Maana inasema Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mikate tu, mtu hataishi kwa. Na hapa ndipo roho nyingi za watu wa rohoni zinaweza kuwa na shetani. Huyu ibilisi mnasikia. Why? Wakati uko mwisho kwako nyumbani, pengine ni mzee mnasumbuana sababu ya pombe, sigara nini, ama mnasumbulia pesa kwako si kuzuri, alafu ulitoka crusade. Kuna mtu anasemaga hivi, hey, kanisa hilo ndio nimefanya kazi kubwa crusade tulikuwa na hapa Mloko tu, na ndio nimefanya kazi kubwa pale fulani. Hey, kwa nini jioni Mungu? Naye kuna kujaga roho ingine nakwambia, we chunga hiyo kanisa unaenda. Nimesikia watu kadhaa wakisema mambo hiyo kanisa. Kuja ni kuonyesha kwingine uone venye mambo itabadilika haraka. Nawe unamwambia kama uobaki na ujisikiaje utamuuliza ni wapi tena kwingine. Na hapa Sedikona na hapo na hapo. Kuna mnapi mwingine na hapo. Unaambiwa ni lini tunaenda Tuesday. Ukienda pale tena unajihisi uko sawa lakini hujui ni mawe inabadilisha kuwa mikate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mnaweza sumbuana na bwana yako kabisa mpaka usikie ni kama siku aniolewe na huyu. Wakati huo mko na watoto watatu. Tena wanipa tulia kwako. Simsalimie mwambie tulia kwako ile ni muujiza. Nini? Na saa hiyo unaenda kuuliza kama ndiye tu alikuwa akuoe nini nini nini. Saa hiyo hapo kwa plot yenu wewe kuna pita watu wako na tunza za jini hata wanakusalimia salimia hivyo. Kuna mtu wakati mtu usalimiwa. Dada, uko salama dada? Bwana asifiwe. Nini? Haleluya. Kuna wakati unaweza kuta ukitoka chachi kama hii unachokoza chokoza. Unajua dunia iko na mambo. Unachokoza chokoza na wanaume kama mama. Nini? Na unaona wengine wako kwa gari wanakuambia, dada Bwana asifiwe. Nini? Hii chachi kuna mtu alikujaga na alipokuja Jehova akaniambia na huyu mzee umjihadhari yeye sana. Alikuwa na umaskini mwingi. Nikamwombea njia zake zikafunguka. Ile kazi alipewa na Mungu ilikuwa kazi ya kuenda kwa masoko soko hivyo, kwa soko soko. Najua kwa soko chakula ni mingi, githeri, maavocado. Si alitengenezwa mwili na Mungu haraka haraka. Alafu akaanza kuvaa ile shati kuna matoni kubwa, ile cufflinks eh. Sasa akija kwa kanisa alikuwa anaongea Kiingereza. Unajua pesa hata kama hujasoma zinaweza mtu aongee nini? Simwambie hiyo nipa jua hivyo. Aiyo anaongea Kiingereza. Eni Kiingereza. Eni. Pastor unamkumbuka? Si alikuja. Na asimama hapa anaongea Kiingereza. Na ni mtu najua, ni mtu alikuwa anajua bibi yake. Lakini alipoingia kanisani anataka mwingine ndani ya hiyo kanisa. Na aliqualify kubeba mama mrembo. Na by the way, kama umeoa mama mrembo, hiyo ni mwanzo wa kibarua kikubwa. Ukijua wamama wameumbwa na njia nyingi, lakini ukijua umeoa mama mrembo, watu wanakuambia hey, na uliweza. No wewe wewe. Hiyo ni mwanzo wa kazi kuu. Wewe mama, tukua kwa kesha. Unakuta wakati wa kunywa chai wanakunywa pamoja meza moja. Tukitoka church wanapeleka, tukitoka kwa kesha wanapelekana nyumbani. Hey, na nakumbuka akiuliza wamama huko ndani ya church mpaka wenye wanakuwa tunanyonya. Nadhani mtoto sijui tu nani. Bwana asifiwe. Sasa walipelekana hii mama mrembo kukuja mzee na ya kanisa. Kumbe amekujia mzee naye, kumbe amekujia umama na mama hajui. Dakika mzee nikaanza kusikia wanatembeleana, umama ni kama anaenda na share ule nguo nini nini. Finally kuna raini ilishuka church na mzee akahudumiwa na Mungu. Hapana. Wale wa mama wote umeuliza hapa, hakuna wako. Sababu wako already yako mahali. Hey, sikuleta shida. Hiyo story ilipoenda hiyo nikaamua nimtangaze si wa kanisa ndio mbingu ikue safi.
Hata nilikuja kwa workshop yangu nikatukanwa. Nilitukanwa, unajitangaza mbele ya watu wote. Wacha nikwambie hiyo boma hata haikuenda miezi 3. Hoe! Na hapo ni mama mrembo lakini hajui kuna shetani hukujia mtu na mtu hushughuliki. Simwambie nipa huyo mambo utajua tu. Kwanza nyinyi wachungaji mko na mafuta, nyinyi maevangelist whoever mnasimamaka hapa mko na mafuta ya Mungu, lazima ujihadhari. Na mtu anaweza kuambia evangelist, hii nilikuwa na crusade, nilikuwa na kwa mitandao. Si ukuje Githurai hapa kwa hii hoteli iko hapa angalau tukule kakuku. We! Na useme ni muujiza hapa Reverend hata sitamwambia uelekee Githurai. After ukula mali ya wenyewe siku mbili tatu halafu utaenda aje? Haro, si ukuje uniombee dada, na ni mzee anakuita. Kama lazima uende ukaombe, beba watu wengine wangapi? Bwana asifiwe. Kumbuka wakati mmoja tukienda na bibi yangu mahali kwa boma ya mtu. Nikaamua nitabeba bibi yangu na wengine wawili. Tulikuwa wanne hii. Tukaenda baada tu ya Sedikona mnaonaga. Kuingia kwa ile boma, hata kama hatujakaa sana ndani, nikasikia pikipiki zimeguruma nyingi nje. Huo kukaikiwa ndani ya ploti kwa fulani, na mwenye hiyo boma mzee akachukulia kwa boma. Akatukuta tuko watu kadhaa, akatoka sasa akaenda, sikuwa na ubaya nini nini, na kama ningekuwa peke yangu. Hey. Utagongwa, utalimwa na habari iende kwa matelevisheni. Mchungaji fulani kushikwa. Na hakuna kitu ulikuwa unafanya saa hiyo. Hata ulikuwa pande hii na pande ile mkiona TV, mkingojea chai ile ndio muombe. Utagongwa na Mungu atabaki nani? Na ndio kuanikwo. Haleluya. Badilisha mikate, badilisha hii mawe, yani badilisha hii mawe iwe mikate. Naye Yesu akamwambia imeandikwa, si mkate peke yake, si chakula tu. Na hii chachi nikasema juzi, wale watu wamezoea kula kutoka Januari hadi Disemba, there is no relaxing, hakuna wakati wa kuomba na kuacha chakula kando. Ni mimi niliwaambia hivi, hii safari inahitaji mao. Yaani wewe ni chapo 5 asubuhi, chapo 5 saa 7, hii mutura wa 25 January to December you must chew, you must chew supper, you must chew lunch, you must. Kuna wakati lazima ujitenge uende kwa mao, ndio roho yako ipate. Bwana Yesu asifiwe, na uweze kuendelea na safari. Haleluya. Nimesema hivyo sababu kuna maroho inakujaga kubadilishia watu mawe iwe mikaa. Kuna mtu anaweza kuja chachia kunongonezee tu finally. Angalia, kuwe kubaya hata chachi watu hatukuoni tena. Unapitia hii kwa nini? Unajua ni kwa hiyo church. Kuna mambo inakutaga mtu wakati ibada imei na wakati ametokea kwa kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema akampandisha juu amuonyeshe miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Sikiliza tena, akampandisha juu akamuonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Angalia sasa, akampandisha juu. Kwa hivyo nani anapandishana juu? Ni Shetani. Kwa hivyo dunia hii mpaka huko nje politically lazima muelewe kuna wakati mtu anaweza inuliwa na Shetani. Hata kanisa hii. Haleluya. Na church kama hii usipende mtu anasida akikwambia na hivi karibuni naona Reverend atakuinua. Mimi naona hivi karibuni unaweza fanyika servant, usipende hao watu. Leo ni we. Haleluya. Ati mkitoka church na mtu anakuambia kulingana na venye unaenda, charity. Kulingana na venye wewe unaenda charity, kulingana na venye una kama sasa hivi tunahitaji vice charity church. Kuna watu wanaweza kuta yeye wakwambie, wewe dada, kulingana na venye tunakuona wewe. Wewe kulingana na venye ni vizuri wakwambie, lakini hiyo maneno wanaongea inaweza timia. Na kama si Mungu utarudi chini tena. Haleluya. Mimi nataka kuwa servant, nataka kuwa senior servant, nataka kuwa hapa. Uwe! Ngojea Mungu afanye kazi yake. Akainuliwa juu, akaonyeshwa dunia. Bwana asifiwe. Na akaambiwa miliki, akaangalia angalia kule kote. Na alifanya hivyo na dakika moja tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa ajikute katika shida iwapo hatajihadhari. Lakini Yesu alikuwa anasema kote kumeandikwa. Haleluya. This is why kama usomangi Bible you will not make this in real life. Kama wewe kusoma Bible ni gumu, huwezi hii safari. Haleluya. Hata wengine wanaga Bible. Mzee anaimba kama ako na Bible.
Muulize kama ako na Bible na umuulize anasomanga mara ngapi daily. Mzee hajafanya shopping ya kutosha. We Bible uko na ngapi? Bwana asifiwe. We hallelujah. How many times do you read a Bible in a day? Bwana asifiwe. Ukiulizwa verse tatu saa hii mfululizo na usikuwe na stammering utasema Kenya iko hivi, fulani alifanya hii mambo mliona ikiendelea kwa nchi yetu hata hivi kinaisha. It is the Bible. If you read the Bible, unaweza ona mahali fulani atatokelezea dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukifanyia mtu madharau na muheti kule, Mungu atampenda tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yusufu, kuna mke wa Potifar. Maandiko inasema ya kwamba akaona kijana mrembo na mwenye macho mazuri na akamtamani. Maandiko inasema ya kwamba akaanza kumchorea chorea, Kumchorea chorea, ni aje ninaweza lala na huyu kijana. Ni mrembo na mzuri, na akiaminiwa mambo inakuwa mazuri. Wakati ulifika ule mke wa Potifa akaamua lazima hiyo mambo itendeke. Haleluya. Ulienda aje? Yusufu alimwambia mama, mimi nimeaminiwa kila kitu huku niangaliaje. Lakini hakuna mahali nimeaminiwa wewe kama mama huyu boma. Hakuna. Ule mama aliamua kushika ule kijana cha nguvu na akaachwa na nguo moja. Haleluya. Watu wote walipoambiwa venye alikuwa anafanya, wakaona ni kweli, alipelekwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wengine wa siku hizi na huko nje, sisemi ndani ya kanisa, unakuta wale wazee, kuna wazee ambao hutamani mabibi za wenyewe. Na unakuta mzee anasema nilifanya hivyo lakini sikupenda kwangu, ni yeye alinitaka. Ni yeye alinitaka. Sasa mimi ukuje na njia za kunitaka alafu nikutake. Tena ni mapepo ishindwe. Haleluya. Hey, ukuje hapa ati mimi ukivaa njia yenye naona unanichokoza ulimwenguni wa roho nitakukemea juu ujiwekelee shuka. Bwana asifiwe. Unajua ni yeye alinifuata sana mchungaji. Unajua alinifuata. Unajua huyo mzee alinifuataga. Unajua ndio nitoka kwa ule tulipatana na huyu akaanza kunipa pesa, akaanza nini? Sasa hakukuwa na lingine. Nikajisubmit. Hiyo sio kusubmit. Wewe huwezi submit mambo yote kwa ati kwa hapana. Unajua ni mzee aliniweza mchungaji, aliniweza. Miezi wiki tatu ananifuata na mzee wangu hakuna kitu ananiachia asubuhi. Sasa nilifika mahali mimi nikaamua sasa. The moment mzee ameamua kupea bibi ya mwenyewe mali ya kule, pesa nini, kukula hoteli. Unakutaka ule mzee ameanza kuingia kwa huyu mama sababu hakuli chakula huyu mzee, anakula huyu mzee mwenyewe. Kuna wakati itafika hii chakula ianze kunena kwa tumbo, ianze kunena Njoroge, Kinuthia, nini, na itafika mahali hiyo chakula imejaa kwa kichwa hadi miguu, kwa hivyo akikuta kidoro itae. This is why wazee usizoee kulaga nje sana, tena ni kulaga kwa bibi yako mara mingi. Usizoee sana kulaga nje, utakula bibi ya mtu fulani, utakula mzee wa mtu fulani bila kujua unamkula. Na yaani kwa nini ukaolewa na huo mzee alikuwa wewe kama mama? Kabla muone alikununulia smoky, si ndio? Na nini kile alinunua? Kwa soda, si alinunua soda? Kanunua keki siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ako kwa, yani hiyo chakula yake imeingia kwa damu, imezunguka everywhere. So wakati alihitaji muende kwa nyumbani huku kataa. Sababu haendi na wewe, anaenda na the food amekupea. Unaona uliolewa jinsi yenye huku juu. Na kijana akikula mali ya msichana akikula mali ya kijana akule akule. Alafu amkatae, kijana anakuwaga na uwezo wa kulaani nani? Bwana asifiwe. Anakuwaga na uwezo wa kulaani huyo msichana hata akiolewa wapi. Na kuna hivyo watu wanasema hutaiza, umeniacha, utajua hujui, usipuuze hiyo mambo. Na kama kwako kuna laana aina hiyo tunaiondoa leo. Tena iba inaondoka leo. Hey, simzalie mwambie inaondoka leo. Haleluya. Ni pengine kuna kimtu mpaka leo kinakupigiaga simu mtu fulani mahali mumeikuwa urafiki na yeye na una aibu. Hiyo roho tunaiua leo ndani ya hiyo simu yako. Katika jina la Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kwamba aonyeshwe. Haleluya. Kwa sababu unaonaga kama hujaokoka vizuri ukiwa kijana unaweza anza kudanganya wasichana. Kuambia unaona hii nyumba kubwa pale KICC opposite. Unaona basi tano Githurai KCHN, hata hizo namba zingine KCH strong N na KDWTY, hizo tatu. Unaona Kiaburu ni Kiaburu. Na kama uliolewa na hiyo misingi ya kudanganywa, alafu ulipoingia kwa nyumba ukakuta uko na mimba, alafu ukagundua ni maongo matupu ilikuwa na kijana, si kwanza huja na kutoka nini ni ndehera guku ni maundu manderirwo timo mekuo ndukura ni kwanja kwanja kuhoera kijana tige mahe na ũrere ciana na wĩiganĩre tondũ nĩ mũndũ aiganagĩra. Imagine ulienda kwa kina kijana mwenye alikuwa ukakuta he kuko hivi kuko hivi. Niyo mimi kabla nioe huyu dada huyu bibi yangu nilienda kwao nikajionea ni wapi. Akaenda kwetu akaona ni wapi. Ndio sasa tukiwa jiani ajuage kwetu huko hivi, tuko na saba hii kiwango, tuko na gari ngapi? Hatuna gari, tuko na gari ndio naona zikiingia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hakuna lingine. Kuna mabibi wengine wameolewa 10 years, 5 years, lakini venye walikuta kwa hiyo boma kulifanya roho zao ziwe baya, hata wanatusiananga na venye walikuta hii maisha. Ni mpaka uambiake mzee mzima niĩ ndiũĩ nĩ ndehĩngĩcire tero ni hiyo boma nĩ tũraingatwo mũthĩ. Simsalimie mwambie hiyo neighbor, hiyo pepo tunafukuza leo. Ni kijana kama angeongea ukweli pengine hukubali. Na hakuwa ameokoka kama mimi. Mimi niliongea the real, hakuna mahali nidanganya huyo, hakuna mahali niongea hata kadogo. Ile maneno Mungu aliniambia nimwambie tu Friday fulani tukienda kesha ndio nilimwambia kwa workshop yangu. Maneno haikuwa mingi. Haikuwa mingi. Na ya ukweli kabisa. So today kama wewe mama uko hapa, uliolewa kwa boma na huo mzee, alafu mpaka wale uko na 10 years, 5 years na unakuwa na uchungu ati venye aliniambia asikukuta hivyo. Hai, move out of that area now. Tell your neighbor, move out there now. Simsalimie mwambie ondoka hapo kutoka leo. Sasa ni mtafute mali, ni muombe haya mambo alikuwa anakutabiria na maongo katika maongo ndani itimie siku moja. Hau ndirendwo tondu he mundu ũreharirie kũra. Kuna mtu alikuwa amejiandaa hii maisha sitaki, hata chakula mzee hapewi vizuri. Why? Ati alinidanganya. Alinidanganya. 5 years hujapona roho. Hey, nginya nĩigua kwenda kuinuka kwanyu. Atiisa. Haleluya. Tau wende tutakuombea urudi. Haleluya. Ulize hiyo neighbor akiolewa alikuta maisha ya aina gani kwa kina kijana? Ai, wewe unaangalia kwa kina kijana kwenu kuko na nini mugaie kina kijana? Haleluya. Kuna watu wako na uchungu wa rohoni, kuna watu shida zao za rohoni huwa ziko nyingi. Why? Mimi niliolewa na sikukuta venye nilikuwa nafikiria. Kama hukukuta venye nilikuwa nafikiria, hata kwa Yesu zimakujaga uko na kila kitu, uko na furaha, Prado ni by wiki moja, manguo ya ajabu ajabu, mpaka leo hiyo mambo uko nayo. Eh? Si nikutafuta ile tafutagwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hili shida siku ya leo na huo uko na uchungu ya mambo ulikuta sasa tosheka. Anzeni kutafuta Kenya hakuna. Tell neighbor kazi iko hivyo. Sikukuta TV, kijana atoe wapi TV? By the way, ukikuta kijana wakati wa kuolewa ukute kijana na kitanda, shukuru Mungu. Kama hukulala kwa floor, shukuru Mungu. Kama ulikuta wenye wanawanya karusi ndio tunakutaka sufuria nini nini, afuta kupewa hata si kununua kupe. Mwingine sasa hajapewa sufuria, akuoe leo, mnaweza kula hoteli siku moja. Kabla sasa aanze kuchoka akwambie tunanunua sufuria mbili. Mtu anaweza kana ya kitoweo na ya nini? Na moja inaoshwa, ya kitoweo ndio inaoshwa ipike cha. Eni. Alafu hii ya chai ikiiva ndio inachemsha maji ya kuoga. Sasa hiyo hata hakuna towelo, unajipakuza maji ya bafu na naibu na tisa hadi yenye ulikuwa nayo kwa mwili. Na maisha inasonga be. Musa hiyo neighbor alikuta nini alipoolewa? Musa hiyo swali.
Kwa hiyo boma uliolewa ulikuta nini? Hiyo maisha ulikuta umeikubali, ndio hiyo ndio, alafu msonge mbele. Umeishukuru Mungu sababu hiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilidanganya kwetu kuna saba eka 20. Hiyo maoko ndio mabaya. Bwana asifiwe. Sasa kama mtu ameokoka, ni lazima ujue ya kwamba Mungu anakupenda, tena unaimba na kutoka leo kuna safari mpya. Hiyo mambo ninaongea inaweza fanya uishi kuwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Kupigana pigana tu hapo inaweza fanya uishi mgonjwa na mashida me lazima upone. Bwana asifiwe. Ni lazima kuwe kusudi ndani ya mai. Tukimalizia malizia inasema Ibilisi akamwambia nikupe wewe, okay. Ibilisi akamwambia nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote nipendavyo. Bwana asifiwe. Unaona shetani anamwambia Yesu, sasa uone kule kwote kitu iko ni ya kwamba kubaliana mimi kama shetani nitakupa kule kuo, sababu kazi yangu ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusema ukweli, mali yote ni ya nani? Mali yote dunia hii ni ya nani? Mashamba ni ya nani? Magari ni nani anafanyaga ikue? Haleluya. Everything belongs to our God. Haleluya. Kenya Wakristiano wengi wanafanyaga ni kukataa process. Sasa kuna sahani zile wa mama za kauru wanazipenda za kauru, sahani za kauru. Hiyo sahani siwende uliuliza siku moja, wewe ni mrembo ni mzuri, ulitokea wapi? Sahani inatoka kwa mchanga fulani, inapitizwa kwa mioto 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 mpaka dakika ya mwisho inakuwa kitu rembo. Wakristiano wengi ni wale wanatakanga mambo yenye haina process. Na mambo ikikosa process mzuri ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uive, lazima ukue mtu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe mtu mvumilivu. Lazima uwe mtu sio ukasirika ovyo ovyo. Lazima uwe mtu wa kugojea wakati wa Mungu ufike wa kila jambo. Haleluya. Kama wasichana unaweza kuwa na miaka ingine watu wanapokuwa wanaanza kukuambia nukuruta rwara. Ruta bonini tukaanena ke ndwara icio. Umekaa na wewe kijana fulani umengojea tu kuotewa na hapa hatuoteanaki. Mambo ya kuoana hatuoteanaki. Hata kama utaotewa, enda kwa maombi uchunguze kama ni Mungu. Sababu watu wengine wako na uwezo wa kushikana watatu na waambiane, koje niwaambie saa hii tunataka fulani aolewe na tunataka aolewe na fulani. Kwa hivyo sisi wawili tutaenda, mmoja apate Kinuthia ama Kimani wiki inakuja Sunday after that amwambie aliota ndoto ama mtu fulani aliota ndoto akioa huyo, akioa huyo. Hata kukutana na mwingine, unajua niliota nini Kimani ama Kinuthia ukioa Nyambura. Kutana na wa kwanza mwambie wa pili. Atasema aende kwa maombi, nao wamepakana. Sunday hii ni wewe, alafu tuahidize Sunday moja. Hata ni kwa fellowship utamwambia na Kinuthia kuja ama Kimani, nimeota ndoto mkishikanishwa na Waithira. Na anasema Ngai, nilipewa na mtu wa kwanza, nikapewa na wa pili. Sasa akija watatu. Watatu sasa wanakutana akitoka soko, niko na ujumbe wako. Na watu wanasema wanakwambiaga niko na ujumbe wako, niko na ujumbe wako. Be always very careful. Kuna watu wanaweza ongea mambo wakuletee. Watatu ndiye huyo na hapo na hapo wakutane na hapo. Jerry, niko na ujumbe wako. Niliona usiku kabisa kwa ndoto. Kiroho na Kinuthia. Naye Kinuthia anaambiwa, ni Kinuthia niliona ukioa fulani. Sasa mara ya tatu imetimia. Hata kuna wasichana wengine wanasemaga Jehova, kama ninafaa kuolewa na huyo Otieno huyo, tukikutana leo after Sunday, because lazima tukutane, akuje na nguo nyeusi ama akuje na nguo nyekundu. Shetani hiyo mambo anajua. Vaa nyeusi haraka, vaa nyekundu haraka. Kwa hivyo utatokewa na mtu ako na nyeusi ama nyekundu, naye unasema ni huyo, ni huyo. Mambo ni maombi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sababu unaweza jikuta kwa mambo yenye haitatokana na Jehova. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote itakuwa yako, yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee yake. Haleluya. Hapa kuna mahali tunaambiwa Wakenya tuabudu mfalme. Kuna mahali tunaambiwa tuabudu huyo ama huyo. Tunaambiwa hapa na Biblia hii tumwabudu tu Jehova peke yake. Haleluya. In this world we are.
Tunafaa tu kumwabudu Mungu wetu. Mambo ibadili. Kuja kanisa abudu Mungu. Kuja na matoleo yako kama hii umwabudu Jehova nayo. Rudishia Mungu shukrani. Bwana asifiwe. Mwenye nguvu zote na uwezo wote. Ukienda na ile process inafaa, hakuna kitu hanaga. Haleluya. Saa hii kuna wamama fulani na watu fulani wanapigiwa simu. Haro, haro, hata kwa mitandao haro. Mtu anaongeleshwa na mtu na anaambiwa kuna pesa tunakopania kwa simu. Hebu tuma 5,000 tukukopese pesa fulani. Kuna mambo hiyo imetokea Kenya. Alafu unaenda kwa simu pia unaambiwa unataka hii kitu, tumesikia unataka hii kitu. Unaona kama saa hii tunasema tuko na ibada ya kununua gari. Unajua shetani anajua hiyo mambo. Na after hiyo pesa kutolewa hapa nitaanza kupigiwa masimu. Mchungaji, haru haru, tumesikia unahitaji gari. Sasa gari usinunue Isuzu. Gari njema ni nini? Ati ni? Haro mchungaji, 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 haro haro haro. Ha, usinunue Isuzu. Kuja nikwambie gari nzuri na wewe, lakini wakati huna pesa wakuji. Lakini ngoja siingie kwa mfuko. Haro haro. Ah, si ukuje uone gari iko hapa. Kuna mwingine anakuambia gari ni engine, wachana na body. Lakini kusema kweli gari ni nini? Gari ni nini? Ah, Charity, gari ni body ama ni engine? Eh? Haleluya. Unaweza kuta wazee watano wamelala mahali wanaona gari zikipita pita mahali nyingi Prado kama Thika Road. Ah, unaona imepita hivyo. Fulani alinunua kama hiyo. Inakunywaka. Mwenye anasema inakunywaka ukimwangalia. Gari. Unaona hiyo ndege? Unaona hiyo ndege? Hiyo inaelekea Somalia. Oh. Hapana, wewe utasikia zote zile. Kuna mkutano ya marais Misri. Hapana, usinunue gari aina hiyo. Wewe gari aina hiyo haina spare part hapa Kenya. Let me tell you. Mambo iko dunia. Ukipata pesa mwambie Mungu akuongoze kwenye unafaa kupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote sababu ya ni Jehova. Yesu akajibu akamwambia imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Akamuongoza mpaka Yerusalemu. Ehe. Nani anaongoza Yesu? Ni Shetani. Leo neighbor, chukua kuongozwa na Shetani dunia hii. Simsalimie, mwambie wewe, mwambie chukua kuongozwa na Shetani dunia hii. Haleluya. Akaongozwa hadi Yerusalemu. Nani anamuongoza? Kwa hivyo Shetani ako na uwezo wa kuongoza mtu. Ako na uwezo. Haleluya. Ni lazima tujihadhari tukiwa duniani tujuage ya kwamba after kufanya kazi ngumu za Jehova, chunga sana Shetani anaweza kuongoza kwa mambo zingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mjue katika boma hizi ambazo tuko nazo kuna mtu ambaye hajaokoka ndani yake anaongozwa na nani? Ama huwa anadriviwa na nani ndani yake? Mtu mwenye hajaokoka hana Yesu ndani anaongozwa na nani sasa? Ama anadriviwa na nini ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoongea hivi kile nataka ujue ya kwamba unaweza kuwa na mzee ndani yako ama kwako nyumbani bwana yako, na ndani yake hakuna kitu kingine ni shetani. Hey. Kwa nini upasta sijaimsikia hapa? Huyu sijaimsikia hapa. Na ako na mdomo wa kunywa kama wazee wengine, kwa nini? Bwana asifiwe. Ni sababu anaongozwa na roho wa Mungu. Mwenye hana roho, nasema ni mzee wa mtu. Hata chache hakukubali aoge kukuje na yeye. Ni kumaanisha ndani yake nini kinamuongoza? Watu wa Mungu, lazima mjue hivi. Dunia hii tuko, kuna wakati unaweza kutwa na shetani na akunenee kwa dakika kama masaa mawili matatu, lakini kuna watu dunia hii huwa wanaongozwa na shetani miaka yao yote. Ndio sababu tunaenda kusini na kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakasirikaka na hiyo ndio lifestyle yake, anaongozwa na nani ndani yake? Nini kinamuongozaga ndani yake? Haya, Julia. Unajua kuna mtu akishika, ni mama akijishika hivi kwa plot Yao ataitana maneno yote. Nani anamuongoza saa hiyo? Bwana asifiwe. Na ukikuta mama ni shida kama hili, uende uchungulie kwake, kama hujamwambia unaenda penye naendaka kwa wenyewe bila kusema, ukute anaitana jika sufuria panya. Nini kinamuongoza saa hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Na mchunge sana shetani, sababu unaona masaa ya saa 7, saa 8, saa 9 jioni, Mungu huwa anatembea hiyo masaa kwa nyumba. Na hiyo ndio masaa watu wengi wamekasirika. Unaona saa 7, saa 8, hiyo masaa ya jioni ambalo mbingu hufunguka. Linapofunguka linapotaka watu wengine wamekasirika. Kunaingia giza kwa maishani, shida zinaingia pale. Bwana Yesu asifiwe. So from today, tell your neighbor, chunga kuongozwa na shetani maishani haya. Bwana asifiwe. Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atakuagizia malaika zake wakulinde. Hapa ndio nikasema, na kama tumeokoka ni lazima tukae na hekima. Nikasema sadi, huwezi kosa kufunga mlango wa kwako, ati wezi hawataingia. Ati uko ndani ya roho sana utaonyesha wakikuja. Hiyo ni aje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani huwezi enda kwa ghorofa iko pale ile, naona pale iko na ghorofa kama tano, ati ujiruse malaika wakushike. Wewe umeumbwa na mwili, utaanguka chini. Eh? Jehova, ni saa 9 usiku, nataka kwenda mpaka Githurai na nirudi nione nani ataniuliza. Wewe sifika Full Gospel. Usiku uko na wenye? Siwaambie nipo usiku unakuwa na wenyewe. We! Ha? Bwana asifiwe. Kuna wakati nasikia na area fulani kuna tunaduka watu na visu. Usidhani ni uongo. Kuna jamaa fulani tulikuwa kanisani, Roho akasema tusiende nyumbani, tusiende, tusiende, tusiende. Jamaa fulani alikuwa na kilemba akasema mimi lazima niende, na ni usiku tu. Mungu alisema tusiende nyumbani na hatukuenda, tulikaa huko sana. Ni nabii alisema hatukuendaga nyumbani. Mmoja akasema lazima niende. Huyo mtu sababu alitokaka ndani ya kanisa na akaenda. Alipoanziwa bio pale, ukienda na ile inaitwaje? Mzee ni hau, ndio mwenye hali hau. Hey, alisukuswa ile njia ya kanisa fulani na jengo ya ghorofa, sitaki kuitaja, lakini iko Kizito. Hiyo njia tupelekwa. Na wale wanampeleka hiyo bio hawamwachi. Akaenda mpaka Yesu akichini kule. Akipiga nduru hakuna mtu anaamuka. Sasa ndio alikuta ploti moja imefunguliwa mahali pale Kizito. Hapo tu akaenda akajiruza huko ndani kwa ploti. Hiyo imeandaliwa tu na Mungu hiyo ploti. Ili imefungwa kabisa. Alijirusha ndani akaanza kupigia nduru huko ndani. Sasa alikuja kutuambia, ukisikia Roho amesema kitu, we nimekimbizwa jana. Nini kilikimbiza wewe? Wanaume, wanaume. Wewe unaona hapo kwenu na hapo hata si nduru zote unafaa kusikia kama mzee wa wenyewe ati unatoka nje. Nini? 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 Kuna watu wanaweza piga nduru sababu yako utoke nje. Na wanasema nini wanamuuliza na utoke ati na paka. Kwanza wewe hapo wewe sio wewe tu unaweza kufanya vita ishe. Pole. Ito ni ani ni wa muthemba ũcio. Niĩ handũ ha gũteithũra mbara handũ ngundi ĩraika nĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ nĩ araika ngũtũma. Ngĩkĩrwo marĩa mau mũkiuga sana nĩkĩ ndĩrekire. Kiwekwe maraka huko. Alafu wengine ni wakora wa marisasi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi kujirusha kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Na although kuna mahali niliendaka mimi na huyu Yesu.